Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Leo tupo na somo la nahwu alwadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya, somo la nahwu ambayo inaelezea kanuni za lugha za Kiarabu. Naam, kila mwanafunzi awe na kitabu pembeni, huku darasa inaendelea kwa uelewa zaidi. Somo la kwanza ni jumlatul mufid, sentensi yenye kufidisha. Tukianza na mifano ya hizo sentensi, ya kwanza ni albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Ashamsu tali'a, jua linachomoza. Shamma aliyu wardata, alinusa Ali waridi. Waridi ni aina fulani ya ua inaitwa waridi. Qata'a Muhammad zahra, Muhammad alichuma ua. Yaishu samaku fil ma'i, samaki anaishi kwenye maji. Yakthuru nakhilu fi Misra, imekithiri mitende Misri, kwa maana kuna mitende mingi huko Misri. Albahthu, tafiti au maelezo ya hiyo mifano, lakini hapa tutachukua mfano mmoja na kuuelezea kama vile ambavyo ilivyoelezwa katika kitabu cha nahwu. Idha taamalna at-tarkibu al-awwal wajadna yatarakkabu min kalimatayn, tukizingatia muundo wa kwanza tunakuta kwamba umeundwa na maneno mawili. Ihdahuma albustan wa thaniya jamil, moja likiwa ni albustan na la pili ni aljamil. Kwa maana tukichukua mfano wa kwanza albustanu jamilun, bustani mzuri ni nzuri, kwa maana tutaona kuwa imeundwa na maneno mawili bustanun na jamilun. Fa idha akhadhna alkalimata alula wahdaha, kwa hiyo tukichukua neno la kwanza peke yake, wahiya albustan, ambalo neno ni bustan, lam yafham illa ma'nan mufradan la yaktafi litakhatubi, hatutoelewa maana yake, hatutoelewa maana ya neno bustani isipokuwa tu tutaelewa maana ya umoja ambayo isuluhisha katika mawasiliano. Kwa maana mtu akaja kuambia bustani, hutomuelewa bustani kivipi, yani anamaanisha nini bustani, isipokuwa tu utaelewa kwamba bustani ni moja, tutaelewa tu ile maana ya mufrad, maana ya umoja. Wakadhalika alhalu idha akhadhna alkalimatu thaniya wahdaha, na vivyo hivyo itakuwa hali ikiwa tukichukua neno la pili peke yake, wahiya aljamilun, nalo ni jamilun, ni nzuri. Kwa maana vile vile ile hali ya kutokuelewa itakuwa vile vile endapo tuchukua neno jamil peke yake, mtu akaja kukwambia jamilun, nzuri, hutomuelewa nzuri ni nini. Walakinna, lakini idha dhamamna ihda alkalimataini ila al-ukhra ala an-nahwi alladhi fi at-tarkib, tukiunganisha moja ya maneno mawili kwa jingine kwa njia sawa na muundo na waqulna, na tunasema albustanu jamilun, bustani jamil, bustani nzuri. Kwa maana tuchukua maneno hayo mawili na tukaunganisha na tukasema albustanu jamilun, fahamna maana kamila, tutaelewa maana kamili. Wastafadna faidatan tamma, na tumefaidika kikamilifu. Kwa maana utaelewa yani ile maana kamili. Kwa maana mtu anakuambia bustani ni nzuri, kwa maana utaelewa kwamba anakusudia bustani ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo utaelewa maana kamili na utapata faida iliyokamilika. Wa hiya ittisafu albustanu bijamal, ambayo hiyo maana ni kwamba ni kutokana na maelezo ya bustani ni nzuri. Ile maana ambayo inapatikana hapo ni kwamba ni ile maana kwa bustani hii ni nzuri. Walidhalika yusamma hadha tarkibu jumlatun mufidan, na kwa ajili hiyo muundo huu unaitwa sentensi yenye kufidisha au sentensi yenye manufaa. Wa kullu wahidatin min alkalimataini tuaddu juz'an min hadhihi aljumla, na kila moja ya maneno mawili yanazingatiwa sehemu ya sentensi hii. Kwa maana neno albustan na neno jamil Yote haya yanazingatiwa ni sehemu ya sentensi hiyo moja. Wa hakadha yuqalu fil amthilati albaqiya, na hivi ndivyo inavyosemwa katika mifano iliyobaki. Kwa maana ile mifano iliyobaki yote utafiti wake ndio kama huu. Wabihadha nara an alkalimatu wahdaha la taktafi fi takhatubi, na kwa ajili hii tunaona kuwa neno moja peke yake halitoshi katika mawasiliano. Wa annahu la budda min kalimataini fa akthara, na kwamba hapana budi, kwa maana ni lazima kuwepo maneno mawili au zaidi, hatta yastafida al-insanu faidatan tamma, ili kumfaidisha mtu faida kikamilifu, ili aelewe. Wa amma nahwu, na ama mfano qum, simama. Kwa maana hapa tunatoa mifano ya sentensi ambayo ina neno moja moja. Qum, simama. Ijlis, kaa. Takallam, zungumza. Mimma dhahiruhu annahu kalimatun wahidatun kafiyatun fi takhatub, kwa udhahiri wake kwamba neno moja inatosha katika mawasiliano. Kwa maana hapa kwa udhahiri tunaona kwamba neno hili moja peke yake linatosha katika mazungumzo. Kwa maana mtu anakuambia qum, simama, ushamuelewa kwa neno moja. Falaisa fil haqiqa bikalimatin wahid, lakini kiuhalisia wake sio neno moja. Yani mtu akwambia qum, simama, kiuhalisia yake kwamba si neno moja peke yake, bali hapo kuna neno lingine ambalo limefichikana. Wa innama huwa jumlatun murakkabun min kalimataini, bali hakika yake ni sentensi iliyoumbwa na maneno mawili. Ihdahuma malfudha, la kwanza yake iliyosemwa, wahia qum, ambalo ni simama. Tuchukue mfano wa hii qum, kwa maana mtu akwambia qum, simama, neno ambalo limesemwa limetamkwa kidhahiri ni qum, simama. Mithlu wal ukhra ghairu malfudha, na kwa mfano jingine ambalo halikusemwa, wahia anta, ambalo ni wewe. Maana mtu akwambia qum, kwa maana hapo kuna maneno mawili, neno moja amelisema, neno lingine hakulisema, lakini wewe utamuelewa. Neno ambalo amelisema ni qum, ambalo hakulisema kwa mfano iwe ni anta, au kwa mfano muda mwingine labda ni anti kwa mwanamke, anti qum, au anta qum, au qum anta. Kwa maana kwa maana ni kiuhalisia hii sentensi ina maneno mawili. Wa hiya anta, ni wewe, allati yafhamuha as-sami'u min al-kalami wa in lam yuntaq biha, ambalo hili neno wewe anaelewa msikilizaji kutokana na maneno hata kama halikutamkwa. Kwa maana yule msikilizaji anaelewa hata kama hilo neno wewe yule ambaye anaongea hakulitamka, na akiambiwa kum anaelewa kwamba ni mimi, kama ni wewe, yani analielewa. Na tukija alqawaid, kanuni. Sasa hapa ni kusummarize, ni kufupisha yale maelezo yote na kupata ile kanuni ambayo inatumika katika hizo sentensi. At-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatun mufid, mpangilio au muundo ambao unafidisha faida iliyokamilika, yusamma jumlatun mufida, huitwa sentensi yenye kufidisha. Wa yusamma aidan kalaman, na vile vile huitwa ni kalaman. Jumlatun mufida qad tatarakabu min kalimataini, kwa maana jumlatul mufid ambayo sentensi ni kufidisha inaweza kuundwa kwa maneno mawili, wa qad tatarakabu min akthar, na vile vile inaweza ikaundwa kwa maneno zaidi ya mawili kwa zaidi. Wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha, na kila neno ndani yake inachukuliwa kuwa ni sehemu yake.